Karibuni katika video hii fupi inayoelezea mkasa au hasa ni kituko kilichotokea jana huko Tanzania, katika hospitali ya Benjamin Mkapa mjini Dodoma, ambapo waziri wa mipango na uchumi, waziri wa fedha, Dr. Philip Mpango aliitisha mkutano na waandishi wa habari, na katika mkutano huo alieleza kuwa afya yake imeimarika na changamoto walizopitia mpaka kufikia hapo alipo. Lakini kimsingi kwa kuangalia video hiyo ilikuwa ni dhahiri kwamba waziri Mpango bado anaumwa na afya yake si nzuri. Lakini hilo si la muhimu, bali ukweli kwamba licha ya kuwa mgonjwa aliitisha mkutano huo na waandishi wa habari akiwa hana barakoa na akiwa amezungukwa na madaktari wawili ambao nao pia hawakuwa wamevaa barakoa. Kitu pekee kilicholeta matumaini katika kuangalia video hiyo ni baadhi ya watumishi wa afya waliokuwa nyuma kidogo ya wahusika ambao wao walikuwa wamevaa barakoa. Ni dhahiri kuwa lengo la mkutano huo na waandishi wa habari lilikuwa kujaribu kujenga hisia kwamba janga la korona sio tishio kama linavyozungumziwa au kama baadhi yetu tunavyokuwa tukijitahidi kutahadharisha. Huu ni mwendelezo wa mkakati wa Rais Magufuli kujaribu kuwahadaa Watanzania kwamba korona si tishio na korona si tatizo, kwamba waendelee kutumia hizo nyungu au pengine waendelee tu kukazania sala. Si tatizo kukazania sala na dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana nafasi muhimu katika maisha yetu. Lakini sote tunafahamu kwamba Mungu humsaidia mtu anayejisaidia. Mwenyezi Mungu ametujalia utashi na akili wa kuweza kutambua mema na mabaya, na kwa utashi huo na akili unapaswa kutumika kutambua kuwa ili kupambana na korona, sala pekee hazitoshi au dua pekee hazitoshi. Dua na sala ziambatane na kuzingatia ushauri wa wataalamu wa sayansi na afya kuhusu jinsi ya kukabiliana na janga hili. Kufanya sala na dua pekee pasipo kuvaa barakoa, pasipo kuzingatia kanuni za kuepuka mikusanyiko, pasipo kufuata masharti na kanuni mbalimbali zinazotolewa na wataalamu wa afya, kwa hakika ni kucheza na kifo. Na katika maelezo ya Dr. Mpango anaelezea kuwa sijui aliletewa oxygen nyumbani kwake na hapo hospitali sijui amewekewa oxygen, lakini si ngumu kutambua kwamba katika nafasi yake ilikuwa ni rahisi kwake kupata vitu hivi. Je, ni Watanzania wangapi ambao wana access na oxygen? Tuna taarifa kwamba watu kadhaa wamefikishwa mahospitalini kwa corona na wamefariki kwa sababu hizo mashine zenyewe za kupumulia zina uhaba mkubwa na upatikanaji wa oxygen imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ni rahisi kwa viongozi kama Dr. Mpango kuwadhihaki Watanzania na pia kuhatarisha hata afya zao kwa kuongea na waandishi wa habari pasipo kuchukua tahadhari yote. Lakini pia hawa madaktari waliokaa naye hapa, huyu mtu anaonekana ni mgonjwa, anakohoa. Kwa kweli sio inasikitisha tu, lakini inakasirisha. Kwa hiyo tukio hili kwa kweli limepokelewa kama kituko huko mtandaoni. Baadhi ya watu mbalimbali wameongelea swala hilo, na kama ilitarajiwa, ni mapema kuhisi kujua kwamba ni Dr. Mpango wamefanya kimbelembele cha kujiweka mbele ya waandishi wa habari au ameshurutishwa na Magufuli ambaye anataka kuwaaminisha watu kwamba korona si tishio. Lakini watu mbalimbali huko mtandaoni kutoka sehemu mbalimbali duniani wameliongelea swala hilo, na moja ni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ameuliza, hivi kweli viongozi wetu wamekosa akili kiasi hiki? Nani aliyeruhusu mgonjwa huyu kwenda kukoholea watu bila kuvaa barakoa badala ya kuwa ndani akitibiwa au akipumzika? Daktari gani anayekoholewa bila kuwa na barakoa? Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu ameguswa na tatizo hili na watu mbalimbali huko mtandaoni wameliongelea swala hili kwa kuonyesha kwamba Rais Magufuli kwa sababu ndio mwenye msimamo huo wa kujaribu kuwahadaa watu kwamba korona si tatizo, sio tu amekosea, lakini pia amefanya ukatili kwa sababu Dhana iliyojengeka ni kwamba yawezekana huyu Waziri Mpango amekurupushwa kutoka huko wodini ili kwenda kufanya hiyo press conference na kuwahadaa Watanzania kwamba kila kitu kiko sahihi. Lakini pamoja na hayo yanayotokea, Rais Magufuli ameendelea na jitihada zake za kujaribu kujenga taswira kwamba korona sio tatizo, kwa sababu leo ameanza ziara ya siku 3 jijini Dar, ambapo leo amefungua kituo kikuu cha mabasi na watu kadhaa wamehudhuria. Kama unavyoona katika picha, hawana barakoa. Watu wachache katika hizi picha kuna baadhi ya watu wachache wameamua liwalo na liwe na wamevaa barakoa, lakini wengi katika picha hizi wanaonyesha hawana barakoa. Kwa hiyo hizi ni jitihada za makusudi za Rais Magufuli kusambaza hili janga la korona. Sijui lengo lake ni nini, ni vigumu kutambua, lakini kilicho wazi ni kwamba hawatakii mema wa Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu kwa Watanzania wenyewe kuchukua hatua stahili. Basi mimi nimalize kwa kuahidi kuwaletea taarifa zaidi kadri ninavyozipokea. Asante.